Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: wazee wanathaminiwa sana.
Wewe unamthamini mzee?
We, nathamini sana hiyo. Mimi kuna makati nilitaka nibebe ugoro ngisuki, nibebe kwenye tipwa gari kubwa ile nijaze topu, nikienda nimwage kule afurute mpaka basi.
Ulitaka lakini ukufanya mpaka leo hii.
Sijafanya ndio na plani hiyo.
Kwa kweli wazee wanathaminiwa kwa sababu kwanza wanapata haki za msingi, haki za muhimu wengi wao. Lakini kuna baadhi ya wazee katika labda tuseme vijijini hawawezi thaminiwa, maana unakuta watu wengi unakuta wako wanajishughulisha na shughuli zingine, kwa hiyo mpaka ile muda wa kurudi kumthamini mzee inakuwa ni vigumu sana. Lakini kwa huku upande wa mjini wako wengine wanawathamini.
Kwa kweli hawadhaminiwi,
Kwa nini hawathaminiwi?
hawadhaminiwi kwa sababu kwanza kabisa serikali yetu imesema wazee wanatibiwa bure, lakini hilo kwa kweli hakuna kabisa. Mimi hapa binafsi nina miaka 62, lakini utakapofika hospitalini wakikuangalia tu wanasema hapana, ana nguvu, anaweza kujihudumia, lakini hawaangalii kwamba yule mtu yuko katika hali gani, kwa sababu unawezekana kama umeshakaa huna mtoto anayekudhamini, serikali hawakudhamini. Kwa hiyo unakuta mzee anateseka sana, hasa wazee wa vijijini.
Misaminitoi taa ninche irpayiani, nemisaminitoi naleng kulingana taata nji itangasita serkali ajo ihudumiakini naaduo irpayiani pesho, nkokoon pesho, iltung'anak akeyie naaduo otinyikaitie umri enche aaku iltung'anak kituak. Kake tenisipu taata nji teninapi taata nji oltung'ani sipitali, nidol oldakitari akisunguka aisunguka aisunguka kake entoki napik enkoshoke enye eyieu. Ai tenemiata taata nji mpisai mitum huduma, mitum huduma. Aikileeni nkala oonkonyek, nikinkilikuani mara mbili mara tatu, kake tenebo ele tung'ani ena toki nikinkilikuanita ina toki nabo ake kinkilikuanita. Kijokito ake kai itupukunye, nemanaa nelo airriu olikae dakitari mpaka piitum enkiti toki, enkiti chochote.
Nimesema wazee hawathaminiwi. Kwanza kwenda hata kama ni hospitali, daktari tasunguluka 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 kule, natokea kule, naingia huku, natoka huku, baadaye nasubiri nasubiri nasubiri, nakuja tena napita huku, nakwenda kule, napita kule, mpaka ipate chochote. Bila kutoa chochote hamna kitu. Mpaka sasa inabidi kama na yeye sasa aliyepeleka ile mzee pale hana hela, anarudi naye nyumbani, inaenda tena kutafuta tafuta tafuta, ikipata ndio ikuje. Bila hivyo anasema serikali isaidie hiyo maneno, pesa kumaliza hiyo.
Mtu ni afya, na tunapoanza na afya kwa wazee inasuasua, hatuwezi kiujumla tukasema kwamba ni hali ni nzuri. Kwa hiyo kiasi fulani serikali waangalie namna ya kufanya.
Wazee kwa sasa Tanzania hawathaminiwi ukilinganisha na huduma ambazo wanapaswa kupata wazee kama wazee hazipatikani.
Serikali inapaswa kutoa huduma gani?
Binafsi nilikuwa napendelea kwamba wangeanza na kwamba wafuatilie vituo, maana mi najua serikali wakitamka ni kwamba hilo jambo limefanyika, ila wale watendakazi inawezekana hawajajipanga vizuri, kwa sababu unapokwenda pale hospitalini na mzee ukafika pale hospitalini watasema mzee hatibiwi, lakini unapoingia pale labda ukawa una shilingi 5,000 ukampa daktari, yule mzee atatibiwa. Huoni kwamba wahudumu ndio wenye shida?
Tuongele tu kidogo juu ya time of election ilivyokuwa,
Muda kwa Kiswahili tafadhali, muda wa uchaguzi.
muda wa uchaguzi ilivyokuwepo. Ule muda wazee ukiangalia baadhi ambao watu wameelimika waliwajali kama mjini, lakini angalia kijijini, wewe umeunga foleni na mzee ameunga foleni ambao mnaenda kufanya nani, mnaenda kufanya uchaguzi. Sasa unaona kwanza pale ni ya kwanza serikali ilisema kwa maneno, lakini hawakufanyaje, hawakutekeleza kwa vitendo kwamba tuwathamini wazee.
Kama nilivyosema awali ya kwamba wahudumu na wale tuliowekewa kwenye vituo, inawezekana wao ndio wanaokwamisha. Maana tukisema kwamba ni serikali tutakuwa tunadanganya, kwa sababu wale waliowekwa pale, ukitoa kitu kidogo dawa inapatikana, hujatoa kitu hakuna dawa ya wazee. Kwa hiyo mimi naona ni wale walioko mahali pale ndo wanakwamisha.
Kama kawaida yetu, twende tukafurahi kwenye kona ya vichekesho. We
Nilivyofukuzwa sasa ndio nikasema niende kuchezea nani hii Super Mazembe, ni bendi moja ambayo inapiga manyimbo.
mpira na muziki hiyo anaenda kweli?
Nilifukuzwa kucheza mpira TP Mazembe, Moti Mabe, nikachezea nikaenda Super Mapembe ile.
Masaa ya kwanza kucheza mpira. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Donaro.
Vijana, vijana,
Donaro ile.
Na seje
salamu, salamu, salama.
Salamu alaikum.
Sasa habari yenyewe mbona ninuna hata mpokei vizuri.
Nilikuwa naomba nafasi na mimi nipumzike, sababu nilikotoka kukujua bwana.
Wallahi si wenyewe tutoka huko tusubiriana twende kwenye boli uwanjani.
Nenda kule kuna nani benchi kule, hebu kachukue.
Mimi nikuja kupiga stori na nyinyi wajukuu zangu, mbona mna hivyo?
Mzee wewe kikao hapa. Sisi hapa ni kikao wa vijana. Ni kikao enekao wa vijana, maneno na mastori yetu ni wa vijana.
Wallahi huyu babu atafuta lawama huyu. Huyu atafuta lawama, leta hata home
Hapa nimesema hapa bana mtu atakuja kukaa hapo.
Kwani nyinyi vijana wa miaka gani?
Nachanganyisha mastori. Changanya maji na mafuta
za kizee huyu.
Kwani mtakuwa nitendei haki sababu nyinyi vijana na mimi. Watu mmoja mtu mmoja.
Kimbia. Huyu akikaa mimi bora arudishe benchi kwa wenyewe kule. Mimi siwezi kupisha wazee namna hii. Wallahi tena. Tena ikiwezekana alete hata ile benchi lenyewe turudishe kwa mwenyewe kule. Wallahi. Ili benchi bora turudishe kwa mwenyewe kule. Si turudishe kiti ya watu babu.
Wazee kama nyinyi msipende kukaa na vijana, washindwa kufaa mambo yetu.
Ya, mada yetu inaendelea.
Cha kwanza mimi kama nilivyosema na nitazidi kusema kwamba tutailaumu kwanza. Cha kwanza unalaumu panapoanzia, unailaumu na serikali ya kwanza, kwa sababu serikali iliyokuwepo ilikuwa haijali wazee kabisa, na ni wao wanafanywa waendelee kufanya mengi zaidi ili wafanye huduma kwa wazee iwe rahisi, kusimamia mahospitali, maana ndo wana uwezo huo.
Labda nini kifanyike ili wazee wathaminiwe?
Sekta ya afya isimame vizuri, watembelee vituo, wasikae tu maofisini.
Serikali itilie mkazo, na tunapozungumzia kupewa huduma, si tusiangalie hospitali tu, hata kwa pale nyumbani ambapo mzee yuko anaishi yukoje, kwa sababu mzee hana uwezo wa kubeba zege jamani, anabidi yale. Tusiangalie hospitali tu, tuangalie na pale ameingia hospitali, lakini baada ya hospitali kuna maisha mengine, anaenda kula nini. Mimi ningeona kwamba kwa sababu mzee ndo alikuwa ni taifa lililopita, sasa hivi tupo kwenye taifa jipya jingine ambalo ni sisi vijana, umenielewa? Kwa hiyo serikali wapange kiasi fulani cha pesa ambacho kiende katika sehemu za mijini na vijijini kwa ajili ya kuwasaidia wazee. Tusiangalie kwenye huduma ya afya, hata kwenye tatizo la kula na kunywa na kulala.
Okay. Sehemu husika yule mzee anakokaa ijulikane labda ni wazee wangapi, idadi ya wazee walioko pale. Mzee atakayepata labda shida kwanza itolewe kwa balozi wake, ijulikane labda ana tatizo, na ile tatizo litakapotokea labda ameenda labda ipatikane ufumbuzi namna gani aweze kusaidiwa.
Lakini wazee tusione kama wale wanakuwa yani wanapitwa na wakati tukasema sasa teknolojia.
Alafu hiyo sijui ni hekima gani, kwa sababu kila mtu hapa ndani atakuwa mzee. Sasa kwa nini tusijitengenezee mazingira yetu ya kesho leo? Kwa sababu unapotengeneza mazingira ya kesho ya kwako wewe unajitengenezea wewe mwenyewe. Mimi nashindwa kuelewa. Mimi nakumbuka kuna mwanasiasa mmoja huko Marekani alikuwa anapigania vita sana wazee. Yaani kumbe alikuwa anauliza kwa sababu mimi najitengenezea mazingira yangu mwenyewe mazuri baadaye.
Ndio.
Kwa sababu kila mtu atafika.
Ukimthamini mwenzako na wewe atathaminiwa.
Utafika.
Na kama huwezi kuthamini mwenzako hata na wewe baadaye utaona ya moto.
Ni kweli Masai, na kwa watu wengine wangetaka kutoa hoja wafanye.
Kabla ya kutoa hoja yako. Kikuja la Arusha Graido Akwilini pale, sisemi sana, kuja mwenyewe uone. Sisemi kitu wowote, kuja uone.
Wewe wamekuambia watakupa breakfast mara mbili ni
sisemi kwa. Wanasema ataniosahau na mimi nikasema kwa nguvu. Wanasema ataniongezea hivi breakfast.
Lakini chai yao nzuri sana kusema kweli. Unashiba mpaka usiku.
Ina maziwa. Alafu kikula kila kitu sisi anapenda nyama lazima ikue hata kama ni siku anapatikana pale. Kama unataka kutoa hoja yako na ule pale na jelapo mate inatoka.
Tajilamba sana.
Akisikia Kuja Akwilini.
Akwilini.
Na kama unataka kutoa hoja yako tembelea kurasa yetu ya Facebook. Na kama unataka kujua wapi sisi tutakuwa hapa ndani ya Arusha, utaona hapo ramani yetu tunaweka.
Kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye basi.
Habari yako mwana Minibuzz, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Arusha. Mada yetu ijayo inasema, je, mtumishi bora wa serikali za mitaa ni yupi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kwa kweli watendaji wa serikali za mitaa wanajitahidi.
Cha kwanza anatakiwa ajali wananchi.
Kule juu kuko vizuri, alafu huku chini kuko vibaya. Mambo yataenda vizuri kabisa.
Mtu kama yule takiwa ajali wananchi wake.
Mwenyekiti wa serikali za mitaa anatakiwa awe anafanya shughuli zote au anashirikiana na wananchi pale katika swala la kufanya shughuli zote ambazo zinahusu mtaa ule.
Baada ya hiyo Buzz Pop, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasema tembelea YouTube, bonyeza Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza ndani ya Arusha kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.